Naitwa Juma Raibu, ni diwani mteule wa kata Bomambuzi kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, lakini nimeongoza kata hii sasa ni kipindi kinaenda cha tatu. Kwa hiyo leo hii nimekuja tena kuchukua fomu ya kuomba ridhaa kwa wananchi wenzangu, kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya uchaguzi mkuu 2025. Kwanza kabisa namshukuru Mungu, lakini pili niwashukuru wananchi wenzangu na wanachama, familia yangu, wazazi wangu kwa kuendelea kuniamini na kunituma niende kuwakilisha jamii nje ya familia. Kwa hiyo mimi kama Juma Raibu nimechukua fomu leo na nitarejesha baada ya kuijaza, nitaisoma kwa umakini, nitajaza fomu zote nilizokabidhiwa na baadaye nitazirejesha kesho kutwa tarehe 26 mapema sana nitarejesha ili baadaye niendelee na taratibu nyingine. Ninachokiomba wananchi wenzangu na wadau wa maendeleo kata Bomambuzi, tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunapambana kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya udiwani, ubunge pamoja na urais. Tunajua leo kwamba kata Bomambuzi ni miongoni mwa kata ambazo kwa kipindi kirefu zilikuwa zinaongozwa na Chadema. Lakini baada ya mimi kupata kata hii kwa maana kuaminiwa na wananchi, nimeshirikiana na wananchi kwa kirefu sana kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika nyanja mbalimbali ikiwemo afya, miundombinu, elimu, maji, elimu sekondari, msingi, vikundi vya kina mama na kadhalika. Kwa hiyo leo nimeomba ridhaa tena nikamalizie yale ambayo niliahidi kipindi cha 2025 ili 25 30 nikakamilishe mambo mbalimbali ikiwemo kumalizia uzio wa kituo cha afya, ikiwemo kumalizia barabara za lami ya Bomambuzi, lami ya kuanzia hapo M-Pesa kwenda mpaka Bogini, lakini pia kutengeneza barabara za vumbi za ndani ili tuendelee kushirikiana na wananchi wenzetu kuhakikisha kwamba tunakwenda mbali. Tunajua kwamba kituo cha afya ni kituo ambacho tulikipambania, ilipata zaidi ya milioni 500 tumekijenga, lakini bado kuna changamoto ndogo ndogo ikiwemo uzio pamoja na kupata mochwari ambayo itaenda kusaidia wadau na wananchi wenzetu kupata huduma pale wanapopata kifo wasiweze kuhifadhiwa miili yetu pale. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana, kikubwa ni ushirikiano wa chama, serikali pamoja na halmashauri yangu ili tuhakikishe kwamba tunaleta maendeleo katika wananchi wa manispaa ya Moshi, hususani kata ya Bomambuzi ambayo ndio kipaumbele changu cha kuendelea kushirikiana na wananchi katika kuleta maendeleo. Lakini pia ninawaomba vyama vingine ambavyo vinahitaji kujaribu vije Bomambuzi kujaribu kuchukua fomu na nini ili waone kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imejipanga. Kwa hiyo wale vyama vingine vyovyote na wakaribisha sana Bomambuzi tuje ili niwapige saa 2 asubuhi katika kata Bomambuzi, kwa sababu ninaamini niliyoyafanya kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan yanaonekana kwa macho ya nyama. Ni kweli kabisa kwamba hata Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kwamba wapewe vipaumbele vya kugombea vijana. Na ana maana gani? Maana kwamba vijana waende kusaidia vijana wenzao. Kuwasaidiaje? Kuwasaidia katika uchumi, kuwasaidia katika mikopo, lakini mawazo mbalimbali mbadala ambayo yataweza kuleta tija ya maendeleo. Leo tunajua halmashauri ya manispaa ya Moshi na halmashauri nyingine zote zimepewa maelekezo na Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya TAMISEMI kutenga asilimia 10 ya mikopo ya ndani, kwa maana asilimia 4 vijana, asilimia 4 kina mama na asilimia 2 watu wenye ulemavu. Kwa mimi kama Juma Raibu nitaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kwanza nawapa motivation ya vijana wote wa manispaa ya Moshi kwa maana kata Bomambuzi, lakini pia kuhakikisha kwamba wanapata mikopo isiyokuwa na riba, pata bajaji, bodaboda, lakini pia wengine kutoa ajira. Leo nimenunua basi karibia 10. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba natafuta vijana wa Bomambuzi, makondakta, madereva pamoja na masarangi wakata tiketi wale pamoja na maagent, ili Bomambuzi hii iwe ni kinara cha kuhakikisha kwamba kampuni ya Raibu Luxury inaendelea kusimamiwa na wazawa wenyewe, ili hata baadaye nikienda kwenye ngazi nyingine basi tuende kushirikiana. Kwa hiyo kikubwa nitaendelea kuwashawishi vijana. Vijana wengi kule mkoa wapigi kura, lakini wengine sababu ni changamoto za kimaisha, lakini wengine sababu ni kutokuwa na imani na viongozi wanaowachagua. Lakini mimi ninaamini sababu kijana mwenzao nitakaa nao, shauriana nao ili Oktoba tarehe 29 watii kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, watii kwa Juma Raibu na watii kwa mbunge ambao chama kitamteua kuwa mgombea wa ubunge katika manispaa ya Moshi.